Tunaanza na taarifa ya mwanahabari Lofty Matambo anayetueleza kwa nini baadhi ya mitaa jijini Nairobi inafanana katika majina na ile miji katika nchi ya Israel kama vile jiji la Tel Aviv na Jerusalem. Hii hapa taarifa yake.
Samuel Musungu anasema kumbukizi yanazo za chimbuko la mitaa ya Jericho na Jerusalem. Hata hivyo, anasema anaziheshimu sana mvi za mzee Peter Kanyi aliyeiona mitaa hii ikijengwa yapata miaka 54 iliyopita. Kanyi ana umri wa miaka 82. Ameona mengi yakibadilika mitaani humu isipokuwa ugumu wa maisha.
Maisha ni kupanda na kuteremka, kupanda na kuteremka, lakini maisha inakuwa gumu.
Kuna Jericho, kuna Jerusalem na Maringo. So zote zilijengwa na Waisraeli na okay, I mean wakijenga walikuwa wameconsider so many things, mambo ya drainage, infrastructure, space ya playing ground na nini. Kama hata kiwanja naona at least there is enough space, residents wanaweza at least fanya exercise. Wakasema moja watainame Jericho na ingine Jerusalem. Yeah, so basically ilikuwa ni kama kusema asante kwa kazi mzuri wamefanya.
Wanafurahishwa sana na ujio wake Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu humu nchini, anayeamsha kumbukumbu.
Ni baraka hiyo kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hata jina ya hapa inaitwa huku.
Wilfred Rajuri, mtaani muite Korobo, vilevile ameona mitaa hii ikikua.
Huo uhusiano ulikuwa mzuri sana kwa sababu hao ndio walitujengea hizi mtaa kama Jerusalem na Jericho.
Lakini sawia na tetesi zilizopo Jerusalem kati ya Wapalestina na Waisraeli, mitaa hii imekuwa na utovu wa usalama kati ya mitaa mingi nchini.
Tunasema ati because of hiyo mambo ya Middle East conflict between Palestinians and Israelis ati pia imeaffect hapa. I don't think so. Hapa high levels of insecurity zimeletwa kwa sababu ya high rate of unemployment.
Mtaa wa Jericho unaonekana kuikumbatia dini ukilinganishwa na ule wa Jerusalem uliojaa vilabu vya starehe na burudani, tofauti na ulivyo mtaa wa Jerusalem huko Israeli ambao unatajwa kwa watatu kwa utakatifu baada ya Maka na Madina.
Nalipa renti 2,200.
Na ni size gani?
Ni nyumba iko na room moja, room mbili tu.
Hilo la urahisi wa maisha likiwa ni moja tu ya yale wanaojivunia wakazi wa mitaa hii. Majina ya miji mingine ya Israeli kama Tel Aviv pia yanatumika mtaani Pipeline Nairobi na kwingineko. Wakati majina haya yakiendelea kutumiwa na kukumbatiwa na Wakenya, huenda yakaufanya uhusiano mwema kati ya Kenya na Israeli kuwa bora hata zaidi, uhusiano ambao awali ulitajwa kuwa hafifu, lakini ujio wake Waziri Mkuu Netanyahu ukionekana kuupiga msasa na kuugandisha zaidi. Lofty Matambo, KTN Leo, kutoka mtaa wa Jericho, Nairobi.
Ni mwaka ambao uliokuwa na vimbwanga na vituko. Je, unamkumbuka James Bond wa Bungoma ama Sale wa Bungoma? Huyu ni jamaa ambaye alining'inia kwenye helikopta iliyokuwa imebeba mabaki ya mwili wa marehemu Jacob Juma. Hii hapa taarifa Robert Wanyonyi kutoka Bungoma wakati huo.
Ni tukio lililowashangaza wengi. Jamaa huyu ambaye wengi wamemtwika jina la mwigizaji James Bond akipaa angani, pengine alikuwa rubani nje ya ndege. Na saa 24 baadaye tumempata Saleh Wanjala akiwa anapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Bungoma chini ya ulinzi mkali wa polisi.
Nikiendelea kuangalia tu chini, haini si feel, nasikia kizunguzungu, nasikia nini. Ai. Alafu sasa kufika hapo hivyo juu, naona ni makelele, kelele ya ndege tena inanipigia.
Kulingana naye, hiyo ilikuwa ajali tu, manake anadai kutoelewa kilichokuwa kinaendelea.
Hii ilikuwa tu ni ajali tu, si ati mimi ilikuwa napenda hata mimi. Jacob si ndugu yangu, si baba yangu, simjui. Hii ilikuwa tu ni ajali.
Aidha, madaktari katika hospitali ya Bungoma wameelezea jinsi Bwana Saleh James Bond Wanjala anavyoendelea na tiba.
When the patient came in, he had sustained soft tissue injuries Of which when he arrived, I think we took charge, we managed the situation. X-rays were taken, ultrasound was done, first aid was done, and at the moment the patient is improving.
Naye kamishna wa kaunti ya Bungoma Maalim Mohamed, ambaye amekishutumu kitendo chake Saleh, amesema kuwa jamaa huyo atafunguliwa mashtaka ya kutatiza usafiri wa ndege angani na pia kuhatarisha maisha yake na ya abiria walioabiri ndege hiyo punde tu atakapopata nafuu.
Huyu ni mtu anastahili, labda jinsi yake tuweze kuipima kama ienda ikawa na manufaa mengine kama nchi, lakini hata hivyo Saleh Wanjala kulingana na sheria amefanya hatia ambayo haikubaliki katika sheria ya ulimwengu na Kenya kama taifa. Ni kama sasa kisheria alikuwa amepanga kujiua.
Na kwa hilo Bwana Bond anasemaje?
Mwaka moja umefanya mazoezi, miaka 5 sasa we ni mwanajeshi sasa kamili. Ati unaenda kwa college fulani ati ukuweko koplo hiyo siku hiyo ama sergeant, siku hiyo ndio unasikia hakuna kazi.
Ni tukio la kushangaza ambalo lilinukuliwa katika mitandao ya kijamii na vyombo vya habari kote duniani. Na licha ya Wakenya wengi kusema kwamba hili lilikuwa tukio la ushujaa, Saleh Wanjala anasema hiyo ilikuwa ajali tu, huku akizidi kupokea matibabu katika hospitali kuu ya rufaa ya Bungoma. Robert Wanyonyi, KTN Wikendi, Bungoma.
Ndoa za mapema ni mwiko katika jamii ya sasa, lakini katika jamii ambazo bado zimeshikilia tamaduni za kitambo kama vile jamii ya Dasanach katika mpaka wa Kenya na Ethiopia, ndoa za mapema zingalipo na huwa fahari katika eneo hilo. Hii hapa taarifa ya Mark Namaswa kutoka eneo hili.
Safari za Tembea Kenya zimetuvusha hadi upande wa mashariki mwa ziwa Turkana, kaskazini zaidi tulipopata fununu za jamii inayoishi kama zama za kale, jamii ya Dasanach. Huku magari ni nadra na lipatikanapo hata moja, kila mtu ataliganda ubavuni na mgongoni angalau apate usafiri. Mbuzi hawa na manyata za mseto wa vijiti na mabati ni dalili tosha kwamba Ileret tumefika. Duru zinaarifu kwamba msimu wa wasichana kuposa umefika, na familia ya Kerisa, binti wao mmoja ameonekaniwa na mchumba. Lugha ya taifa walipishana njia nayo, lakini mzee Julius Korbo analiokoa jahazi letu.
Iko karama kubwa sana. Ng'ombe karibu 10 tunamaliza, mbuzi kwanza ni 100 na kitu tunamaliza kwa dunia ile ambaye anakuja hapa.
Na binti mhusika kwa jina Laini Kerisa tayari kwa densi ya posa. Atajumuika na wenzake wakati huu muhimu akiwa wa umri wa miaka 14 pekee.
Ukinunua shanga ya kichwa, alafu baadaye unanunua hii, baadaye hii saa unatengenezewa, ndio sasa mavazi ya msichana.
Kengele ikaongezwa kwenye vazi na kisha akawa tayari kwa densi iliyo lazima kwa wale wa rika lake. Korbo anashikilia posa haimaanishi ndoa, lakini humu jangwani ni vigumu kubainisha ukweli wa maswala kama haya.
Inaweza kufika mwaka 14, 15 kuendelea mbele namna hiyo, ndio naweza kuolewa.
Ukiwa mvulana wa Kidasanach na umpende msichana, lako ni kuzungumza naye kisha mpira unarushwa kwa wazazi wako.
Hiyo ng'ombe ni mingi sana, hata naweza kufika 40 au 30, lakini si siku moja.
Mahari nayo hugawanywa miongoni mwa kakaze baba mkwe, kila mtu mgao wake aupate.
Kama wadugu wadugu, we unakula mkono 5, huyu ni 6, mimi pengine 7, huyu mzee pengine ni 5, ni namna hiyo tu.
Jamii ya Dasanach huwatahiri wavulana na kuwakeketa wasichana. Ukeketaji ni kinyume cha sheria, lakini jangwani ni vigumu kujua katika jamii hii ya takriban watu 48,000 ni lipi linajiri. Ikiwa jamii ndogo, kutengwa Ethiopia na Kenya kumekuwa changamoto. Mwaka wa 1939 Wadasanach waliyaona makali ya Waingereza kupitia Royal Air Force kulipiza kisasi cha Wadasanach Kuwashambulia Waturkana wakisaidiana na jamii ya Nyangatom katika enzi za utawala wa Emperor Haile Selassie wa Ethiopia. Kwa sasa wanaye mwakilishi wadi mmoja au MCA, yule wa wadi ya Ileret. Na ilivyo ada kwenye jamii ya wafugaji wa kuhamahama, mazoezi ya mapema ni muhimu. Na nani aliyesema mbizi hupigwa tu majini? Ingawa ni mojawapo ya jamii ndogo kwenye mpaka wa Kenya na Ethiopia, jamii ya Dassanach ni mojawapo ya zile zinazoshikilia mila na tamaduni zao katika karne ya 21. Mark Namaswa, KTN News, kijiji cha Ileret, kaunti ya Marsabit.
Katika mwaka 2016 Kenya ilishuhudia majanga yaliyohusu kuporomoka kwa majengo katika maeneo ya Huruma na vile vile eneo la Kisii. Mtazamaji, katika taarifa ifuatayo mwanahabari Hussein Mohamed anatathmini swala hili kwa kina na jinsi majengo yamekuwa yakiporomoka katika miaka ya sasa na miaka ya zamani.
Ukitizama kwa umbali huwezi kuwa na shaka yoyote, jumba la orofa 6, wapangaji zaidi ya 300 wakiishi ndani. Iweje liporomoke kwa njia hiyo? Je, nyufa hazikuonekana? Wengi wakiutaja kama kinaya. Yote yakisalia kuwa maswali ya balagha, lakini lile ambalo hatuna shaka ni maisha ya wakazi 52 kutokomea kwenye vumbi la maporomoko. Juma, mjenzi hapa Nairobi, ni mwingi wa mawazo na uchungu. Kwake tamaa imewaingia Wakenya. Kwa sasa anajenga jumba sawia la orofa 6.
Haiwezekani, haiwezekani. Kulingana na sheria haiwezekani, haiwezekani.
Kwa nini unasema haiwezekani?
Muda kidogo nyumba ya ghorofa 7 kama mimi yangu nachukua miezi 6, miaka 2 na haijaisha bado. Yaani nakwambia kwa ufupi, yule alijenga ile nyumba ya Huruma hakujali maslahi ya wale atakuja kaa ndani. Alijali mfuko yake tu peke yake.
We must look at the developer. We must look at the people who are concerned in building, the contractors. We must look at the level of materials, the quality standards, and that's why you heard we have to do materials test.
Simiti utumie simiti 2 kwa wheelbarrow 2. Tumia kama amekuchorea chuma ya 25 kwa slab, weka hiyo. Ukiweka in short, nyumba ita crack na baadaye ilete maafa.
Huku wengi wakidhani huu ndio mwamko mpya wa kutafuta suluhu, hapa jijini taswira ya kuogofya inaendelea kujiri. Jengo hili kwa mfano katika eneo la viwandani limejengwa karibu na mto unaopita, lakini kwa karibu unaona kuwa liliongezwa, hivyo basi kuhatarisha maisha ya wanaoishi hapa.
Mjengo ukijengwa katika maeneo ya maji ambayo hayapasi kujengwa, na kuna sheria ambazo zipo, sheria ya survey ya Kenya, sheria ya shirika la Warma, sheria ya NEMA ile ya EMKA, zote zinaeleza maeneo ya maji yanapaswa kuheshimiwa na kuachiliwa sehemu ambayo imetajwa mpaka umbali wake.
Huku macho yakiangazia walala hoi, upande wa pili walala hai wanaonekana kuchangia pakubwa kwa namna tofauti. Katika barabara ya Lang'ata, picha hizi zinadhihirisha hali halisi.
Unazunguka hivi. Sio kuja hata kutoka huko. Ukuje ulize. Ni nini nataka?
Okay, na shida.
Ujenzi unaendelea pasi na kuangazia mto unaopita hapo karibu. Ukuta wenyewe umejengwa ukingoni.
Tufikirie serikali hawakufanya walichohitaji kufanya, serikali ya kaunti haikufanya ilichohitajika kufanya, watu tofauti hawakufanya mambo yao, ni kweli. Lakini kinachoumiza Mkenya kwa mambo kama haya zaidi leo ni ile tamaa.
Msimu wa mvua umeonekana kufichua doa zilizopo mtaani Westlands wakati wa mafuriko. Taswira ilisalia ile isiyokuwa na suluhu, huku washikadau wakitaja kama kinaya.
This place was completely warned against any structures at that time. What's now going on is the actual result of the water taking its own course and destroying property and the buildings which were put on at a place that should not have had any buildings at all.
Jengo ambalo wana mazingira walitoka wakaenda wakasema tafadhalini msijenge majengo katika maeneo haya kwa sababu ni nyanda ama ni njia za mito. Hivyo basi mkijenga balaa itakuwa. Haikuwa mbeleni, imeanza kuonekana sasa.
Upande wa pili, serikali inasema itabomoa majumba 204, shughuli nzima ikianza mtaani Huruma.
The paint symbolizes the other one. This one is only take 3 months. 3 months the building is this way. Hata hii jaka. Na tena ukiangalia kuna buildings zingine the other side mahali ilichomwa. Yeye ndiye anachomanga hizi manyumba.
What do you mean kuchoma?
Kuna mabati zilikuwa pale, there was a shanties mahali watu walikuwa naishi pale. Hapo ilikuwa mabati alafu anajenga yake.
Wanachoma alafu anajenga.
He know how to corrupt himself in the county. After that,
Tunampata John Awiti, mkazi wa miaka 20 hapa. Aliwapoteza watu 7 katika jumba lililoporomoka.
whenever you had any fire inferno kwa hizi mabati, eh? There must be, not there must, there is somebody. Hata hapo chini, eh? Kwa hizo Hope Center, kuna mahali inaitwa Hope Center. Hapo nyuma hapo na manyumba mingi. Hapo ilichomeka, baada ya kuchomeka manyumba zimejaa.
Was there a fire here?
Kuna wakati fire ilikuwa hapo chini. Na hizo manyumba ukiinvestigate mzuri ni ya nani? The same same person. He has got almost over 20, over 21 ghorofa here. Na ukiangalia the state, the condition of how they are being built, it's very shoddy.
Matukio ambayo yanaendelea kuchukiza na kusababisha maafa zaidi. Mwaka uliopita nilikuwa hapa katika eneo la Huruma, jumba lingine lilipoporomoka. Wakuu na washikadau wakitoa kauli sawia na wanazotoa hivi sasa.
In another 3 months, any buildings that will not have been approved, irrespective of their structural integrity status, will pull them down, irrespective.
Upeo wa matukio haya hudhihirika katika eneo la Eastlands, sio Huruma, hata Pipeline, mtaa ambao wengi wameutaja kuwa uliojaa majumba yaliyokiuka itifaki za ujenzi. Mighairi ya yote hayo, juhudi ya serikali ikionekana kuwa finyu, kila mmoja akikimbilia mahakamani kuchukua barua ya kusitisha ubomozi wa majumba yao. Katika muda wa miaka 3 zaidi ya watu 100 wameaga dunia hapa nchini kufuatia kuporomoka kwa majumba. Wataalamu wanasema endapo kutakuwa na tetemeko hapa jijini, majumba mengi yatakuwa mashakani. Swali likiwa, Wakenya wataufinyanga udongo ungali maji au maafa yatazidi? Hussein Mohamed, KTN News.
Jiji la Kisumu hufahamika kwa samaki kutoka Ziwa Victoria, lakini mtazamaji, mwaka huu samaki kutoka Uchina pia waliuzwa katika jiji hilo la Kisumu. Mwanahabari Rashid Ronald alizungumza na wakazi wa Kisumu na kutuandalia taarifa hii mwaka 2016.
Nje ya kampuni ya samaki ya East African Seafoods jijini Kisumu, wafanyabiashara wamekuwa wakinunua samaki siku nzima, shughuli ambayo imekuwa ikiendelea hapa kwa zaidi ya miezi 3 sasa. Samaki hawa hawajavuliwa kutoka Ziwa Victoria lililoko takriban kilomita 1.5 kutoka hapa, bali wamesafirishwa kutoka maelfu ya kilomita, ama ukipenda kutoka Uchina hadi hapa Kisumu. Ni ufichuzi ambao umezua hisia kali kutoka kwa viongozi wa eneo hili ambao wanadai kuwa ni biashara hatari kwa maisha ya wakazi wa hapa.
Whereas the government is always quick to rush in with loans and subsidies every time international markets affect the prices of tea, coffee, horticulture, and lately miraa, no such loans, funds, subsidies have ever been made available to the fishing industry in Kenya, which still largely remains a free-for-all market in the hands of ruthless merchants who exploit our people to the maximum. Our concern is that the government permitting fish import from China must therefore be seen as nothing less than a scheme to completely kill the fishing industry in Kenya in total disregard of the livelihoods being put at risk and possibilities of serious job losses for our fisher folk.
We want to give notice to all these fish processors that if we find you bringing those fish here, we're not only going to boycott you, we are going to make sure that you do not operate from Kisumu. We demand protected status for fish, like we have protected status for sugar.
Lakini hayo ni ya wabunge. Kuna baadhi wanaohisi kuwa samaki hao kutoka Uchina ni baraka kubwa sana kutoka kwa Maulana.
Hii ya China hii at least bei ni nafuu. Na tena watu wameipenda, haina nini nyingi sana. Haina madhara nyingi sana.
Hii samaki hii miezi 2 nimesaa kula kwa mwezi. Bei yake iko chini, tena ni tamu. Mimi napongeza mwenye ameleta hii samaki Kisumu.
Huku mjadala huo ukizidi kunoga, niliamua kuzuru ufuo wa ziwa wa Lwang'ni Beach hapa Kisumu, mahala ambapo samaki huliwa kwa wingi kila siku. Na hapa naarifiwa kwamba Samaki wa hapa huvuliwa kutoka kwenye ziwa Victoria na wala hawatoki Uchina. Rashid Ronald, KTN News, katika ufuo wa ziwa wa Lwang'ni katika kaunti ya Kisumu.
Hebu tafakari haya. Leo uko na kazi, kesho huna. Je, utafanya nini? Ifuatayo ni taarifa kutoka Nakuru ya Victor Ugale kumhusu dada mmoja ambaye alikuwa mhudumu wa safari za ndege. Dada huyo aliachishwa kazi na akaamua kufanya kazi ya matatu. Hii hapa taarifa yake ya kutia moyo.
Na when I got retrenched at Kenya Airways, so many things fell apart. I lost my mortgage, nikapoteza nyumba yangu ya frustration. Hutaki mpaka kukaa kwa ile neighborhood, ndio ikafanya nitoke Nairobi nije hapa Nakuru, nijaribu kuanza kitu kipya, nijaribu hata kupona. Nikajaribu hiyo kazi ya utaxi which was doing well. Nikafungua kabiashara na ile pesa, na biashara haikupick vile nilikuwa na expect, na nikaamua sasa kutafuta kibarua with my hotel, my hotel foundation. Nikajaribu kutafuta kazi kwa mahoteli, sikupata. Nikaamua sasa wacha niende sasa na hii skill yangu ya driver kwa other carriers. Mimi naitwa Joyce na mimi ni driver hapa Prestige, na nachukua wakati huu kuwashukuru sana kwa kuchagua kusafiri nasi. We are happy to have you here na tungependa msafiri na sisi mara kwa mara. And I've tried to steal a lot of customer service wealth that I got from Kenya Airways. Kuna wale wanakuja wanasikia lady driver gari yake iko nyuma inabeba nambari kama 4 ama 5. Wanasema mimi nataka kukata tu hiyo ya lady driver mpaka akifikiwa huyo ndiye atanipeleka. I had so many mixed reactions. Nilikuwa naenda nikitoa signal, nikitaka kuchange lane, nasema that could be huyo mwenye naomba lane could be my former colleague at Kenya Airways. How will they actually look at me wakisha realize that Joyce, from the check-in controller that she was, somebody who had been somewhere at Kenya Airways, ako kwa matatu. That day that I took this vehicle driving to Nairobi, everybody, all eyes were on me. Nakumbuka nikipitwa na Eldoret Express hivi, wanaona ni lady driver, wana slow down. Watu wote wanatoka kwa madirisha kuniangalia. Nasema surely, for how long will I hide?
Yule abiria ako pale anashangaa, hey, yule mama ndio amekuja na ile ile gari. Tukamwambia ndio. Akasema nipatie ile gari angalau nibebwe na huyu mama nijue, nihakikisha kwamba kweli huyu mwanamke anajua kuendesha gari vizuri na pia atanifikisha nikiwa salama Nairobi.
Umebeba abiria hapa na wamama wengine hawajazoea kubebwa na wamama wenzao. Tukiruka bump anasema oh my God. Tukifanya nini? Oh Jesus. Wakati mwingine especially ukishaingia pale Globe Cinema roundabout, madrivers wengine wako na mabasi kubwa kubwa hapo, wakiona ni madama anataka kuingia kwa ile na wanakufungia. I'll not just hop out Prestige, sababu Prestige ndio imefanya nipatane na hawa prominent persons in this country. Why don't I also leave something better? Au I live niache Prestige better than I found it. Mimi ningependa kubeba the president of this country, Bwana Uhuru Kenyatta mwenyewe. Sababu ukienda State House, I've been at State House, huwa unapata no matatus beyond this point. Unashangaa matatu yangu ni gari mpya KCG 406F, mpya kabisa, smart. Lakini naambiwa no matatu beyond this point. Ni matatu huwa inachukiwa ama ni mwenye yuko ndani ya matatu anachukiwa huyo? Sasa ningependa kubeba president ndio hizo signs za no matatus beyond this point ziishe, sababu kuna watu wamequalify wako ndani ya hizo magari zinaitwa matatu.
Pia katika KTN News tuliangazia taarifa za kustajabisha kama taarifa hii kutoka Dar es Salaam, Tanzania, kumhusu mzee mmoja ambaye alitangaza bango nje ya nyumba yake kwamba anataka kumpata mke au kumuoa. Hii hapa taarifa ya Rajab Hassan kutoka Tanzania.
Hapa ni kusini mwa jiji la Dar es Salaam. Shughuli za kila siku zinaendelea. Bango hili lina muda mrefu sasa. Kama halijaondolewa, maana yake mwanamke mwenye sifa ya uchamungu, uvumilivu katika ndoa, uwezo wa kilimo na hata upendo wa mume hajapatikana. Mzee Mchambua anapindukia miaka 75 na ndiye aliyeandika bango lile baada ya kufiwa na mke wake kipenzi tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka huu.
Huyu ndio mama ambaye nilikuwa naye, mke wangu, Nilikuwa naye Bennett sana na hayo niliyowaambia. Sasa kunitoka huyu nimejisikia vibaya sana. Siko na amani mpaka sasa hivi. Pamoja nataka huyu ninayemtaka, ninajua kwamba hataweza kufanya kama alivyokuwa anafanya huyu. Lakini apunguze tu yale makali ambayo yanayonikabili. Nimeona nina haki nitafute sehemu zozote.
Wamejitokeza wanawake kadhaa, lakini hakuna aliyefuzu. Katika maisha pamoja na marehemu mkewe, Mzee Mchambua amefanikiwa kupata watoto 11 na hawa ni wajukuu zake. Anatamani kuiona furaha yao ikidumu daima.
Mimi nilifurahi sana nipumzike tu, nisitakie hata mke mmoja nisiwe naye kwa sababu wanangu wanatosha. Lakini watoto wote, wanangu wote, maana sina watoto. Kwanza watoto sina, nina wanangu. Watoto ni wadogo. Wanangu sasa wakubwa. Kwa hiyo wangeweza kurudi mbilini waje waangalie mji. Kitu ambacho si sahihi. Huwezi kumwachisha mkeo mwanao kwa mume haje nyumbani kwako aje kukukalizia mji. Hiyo kitu hakiwezekani.
Dawia ni binti wa Mzee Mchambua. Anamhitaji mama atakayeziba pengo la marehemu mama yao.
Tunahitaji mama yani kama wakuwa anatupa ushauri kama alivyokuwa mama yetu mzazi, ambayo tutamsikiliza na kumpa sifa zote na heshima zote.
Tangazo hili litaondoka mahala hapa endapo tu Mzee Mchambua atakapompata laazizi wa maisha yake. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam, Tanzania.
Taarifa hiyo mtazamaji ndio inatukamilishia kumbukizi za mwaka 2016. Endelea kutizama KTN News kwa taarifa za kina na hasa makala maalum katika mwaka 2017. Mimi ni Agnes Penda, tukutane tena mwaka ujao. Kwa heri.